Shukrani sana Florence Mavindi kutoka studio zetu za Mikocheni jijini Dar es Salaam. Nipo eneo hili la Masaki, mtaa wa Mahando, nyumbani kwa marehemu Edward Ngoyai Lowassa, baada ya makamu rais Dr. Philip Mpango majira ya alasiri kutangaza kukutwa na mauti pale katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete. Nimefika nyumbani kwake mahali hapa kuona namna ambavyo maandalizi yanavyoendelea katika eneo hili na kuona kwamba kwa sasa katika maeneo haya haya ni mahema ambayo yanaonekana kwa ajili ya maandalizi ya kesho mahali hapa, shughuli ya msiba ukiendelea na waombolezaji, ndivyo ambavyo unavyowaona kwa nyuma yangu mahali hapa, lakini yapo magari ambayo yanashusha viti na vitu vinaendelea mahali hapa, na sisi kama TBC tumefika hapa kuona jinsi ambavyo msiba unaendelea katika eneo hili la Mahando, na nimetafuta waombolezaji waliofika mahali hapa na kuzungumza naye. Kama unavyojua Edward Ngoyai Lowassa aliwahi kuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ninaye ndugu yangu hapa. Habari ya saizi?
Nzuri tu.
Unaweza ukasimama kidogo. Jina lako?
Peter Samson Mwakyusa.
Naona umefika hapa kwa Edward Ngoyai Lowassa. Yapi ambayo unayakumbuka katika nafasi yake ya uongozi?
Nakumbuka kipindi alipokuwa waziri mkuu, ni kiongozi shupavu, alikuwa na msimamo, hoja yenye msingi alikuwa ni zaidi, alikuwa anaitetea kwa maslahi ya taifa.
Na pengine ni yapi ambayo pengine vijana wa sasa wanaweza wakaiga kwa Edward Ngoyai Lowassa?
Uzalendo, uzalendo kwenye nchi.
Uzalendo upi ambao unaukumbuka?
Uzalendo ni ukumbuka jinsi alivyosimamia hoja ya elimu bure kwa kila Mtanzania.
Wakati ulipokutana na wewe ulizungumzia swala la kujiuzulu kwake, yapi ambayo yamekugusa wakati huo?
Alinigusa kuhusu swala la Richmond. Mheshimiwa Lowassa kwa kweli alikuwa kiongozi shupavu mwenye uzalendo na ni mtu ambaye mwenye msimamo.
Shukrani sana. Naam, hiyo ni kwa kifupi. Mtazamaji wa TBC 1, TBC Hadubini kwa siku ya leo. Naye pia ndugu yangu hapa, unaweza ukasimama kaka. Poleni.
Asante sana.
Twende moja kwa moja. Edward Ngoyai Lowassa unamtafsiri kama kiongozi wa aina gani?
Ni kiongozi ambaye ni shupavu, kiongozi mwenye kujiamini, kiongozi mwenye kuthubutu na mwenye ushawishi. Kwa hiyo ni kiongozi ambaye kwa kweli una mifano mingi ya kuweza kumtolea. Naweza nikasema hayo kwa upande huo.
Taifa linajifunza nini katika uongozi wake?
Taifa linajifunza umahiri wake na misimamo yake ya kufanya alichokuwa anakiamini na kukisimamia na kufanya kama ambavyo anaona inafaa.
Ulikuwa unamuona kama kiongozi gani kwenye chama?
Kwenye chama nilikuwa namuona ni kiongozi ambaye kwa ushawishi, yani sijui alikuwa na ushawishi wa namna gani, kuona kila mtu alikuwa anamkubali tu kwa haiba yake aliyokuwa nayo, kwa anavyoongea, anavyojenga hoja zake, anavyotazamia na watu waweze kupata maendeleo kwa njia mbalimbali. Mimi nilifurahia pale alipokuwa akikataa umaskini, alichosema umaskini hautakiwi ukumbatiwe, inabidi uondolewe. Kwa hizo ni baadhi za hoja ambazo nazikumbuka kwa upande wake.
Swala la elimu Tanzania, alitangaza kuwa elimu bure enzi zake hizo, akiwania nafasi mbalimbali za uongozi wa juu.
Alitangaza kikubwa na kushukuru, naona likachukuliwa na mpaka sasa hivi linatekelezwa, nadhani matunda yake yanaonekana.
Wakati huu vijana ambao ni kesho viongozi, yapi ambayo watajifunza?
Ya kujifunza ndio kama ambavyo nimesema hapo awali, ni ule ushupavu wake, kuamini anacho, kutenda anachokiamini na kukisimamia na kukifuatilia. Na nadhani matunda tumeona, ambalo mmoja umetoka kuongea hilo la elimu bure, nadhani imebebwa karibu na viongozi wote waliofuata hapo na mpaka leo.
Shukrani sana.
Asante sana.
Ni mmoja tu wa waombolezaji kati ya wengi ambao wamefika mahali hapa na wengine wapo kule nyuma wamefika kujumuika na wengine ambao wako mahali hapa kwenye eneo hili la Mahando, mtaa wa Mahando Masaki jijini Dar es Salaam. Na kesho familia hivi sasa wapo kwenye vikao mbalimbali kujadili ni kwa namna gani mazishi yatakwenda, na kwa kesho tunatarajia kupata ratiba kamili nini kitachoendelea mahali hapa Masaki. Na TBC tutaendelea kwa mahali hapa kukujuza yale ambayo yataendelea kujiri. Mimi ni Ngarayai Ole Kimosa kutoka hapa mtaa wa Mahando jijini Dar es Salaam kwa Edward Ngoyai Lowassa.
Shukrani sana Ngarayai Ole Kimosa. Mtazamaji, tuelekee kaskazini mwa Tanzania. Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango mapema hii leo ameanza ziara mkoani Arusha, ambapo pamoja na mambo mengine ametangaza msiba wa Waziri Mkuu.